David Msuya kwa kumkaribisha Baba Askofu Mkuu Dr. Alex Gehaz Malasusa, mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, aongoze mazishi kwa mujibu wa taratibu za Kanisa la Kiluteri. Karibu sana.
Wapendwa, tuendelee na ibada ya mazishi hapa nyumbani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunapoimba wimbo namba 317, mwili uwe unashushwa.
Kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Inaombwa sasa maafisa wakuu cheo cha meja waje wauweke mwili juu ya kaburi. Karibuni.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Ikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nivute kwako. Wakifika hapo wakishusha. Sasa hivi tusubiri kidogo eh. Sawa. Mwili utakapokuwa unashushwa, tutaimba wimbo namba 331 katika kitabu chetu ukurasa wa 18, Nivute Kwako Bwana Yesu. Koja basi, kwanza wakianza.
Nivute kwako Bwana Yesu katika shida hata furaha.
Nivute kwako Bwana Yesu, katika shida hata furaha, unipokee kwa rehema, niangalie Bwana wangu, niangalie Bwana wangu, nivute kwako, sina kitu ninachoweza kukutolea, ila moyo huu wenye dhambi.
Inaombwa sasa maafisa wakuu cheo cha kanali waje waushushe mwili kaburini. Karibuni.
Yesu Mwokozi unisafishe, Yesu Mwokozi unisafishe.
Mheshimiwa Rais, inaombwa tafadhali tusimame.
Kwako nitaacha yote yazuiayo baraka, na kutolea moyo wangu mali na furaha za dunia, mali na furaha za dunia. Nivute kwako mpaka mwisho, vita na hatari zikiisha, mpaka nifanane na wewe, wewe Yesu furaha yangu, wewe Yesu furaha yangu. Nivute kwako Bwana Yesu, katika shida hata furaha, unipokee kwa rehema, niangalie Bwana wangu, niangalie Bwana wangu.
Mheshimiwa Rais, inaombwa tafadhali tuketi.
Nivute kwako, sina kitu ninachoweza kukutolea, ila moyo huu wenye dhambi. Yesu Mwokozi unisafishe, Yesu Mwokozi unisafishe. Nivute kwako mpaka mwisho, vita na hatari zikiisha, na yako nifanane na wewe, wewe Yesu furaha yangu,